Iko Nini. So kabla nianze, wacha ni apologize jo, utafikiria hey, umse jo iko idle aje, but kuna story fulani imekuwa ikinisumbua kichwa, ile ilifanya nikakuwa a little bit idle, nikaamua wacha nitry ku research. So kuna hii issue ya umadha anaitwa Susan Kihika. So kuna vile Susan Kihika alibaki ametokea, alafu alituonyesha picha majuzi. Picha zenyewe specifically zile niliona za Kihika zilikuwa zimetoka from Alai. So Alai alikuwa anamcongratulate na vile alipata watoi wake, so ama twins wawili. So ikabidi niangalie ama twins. Okay, there's something that was off about the kids. Nakumbuka tukibonga na Ian alikuwa anasema toi mmoja anakaa mzee kushinda mwingine. Alafu this is the story that nimesikia watu wengi wakisema that these kids, they don't look like they're the same age. And one of the things ile naweza sema ni, according to mimi, this means that ni watu wanaweza kuwa maybe waligetwa through surrogate. Pia kuna kuwaga sijui na history ya IVF, ile nasikiaga probability ya watu hii kutokea wawili inakuwaga high, but I don't know details za story za IVF. So surrogate ndio najuaga ni mother fulani ndiye anabeba, and that one if you anafikiria that's what happened, because huyu mother nimekuwa nikiwatch video zake, like videos za like three, like unajua 6 months ago nataka kuangalia hii ball, sioni, hakuna ball yoyote. Najua kuna ball waga inajificha haionekani pahali, but ball imebeba twins kujificha hivi hai make sense. Acheki, hai make any sense. So nikaamua wacha nikuwe idle kidogo, alafu nibaki nimetry ku understand like what happened ikikam to hii pregnancy. So ikabidi nitry ku travel back in time nikiangalia huu mother, na alafu nikitravel back in time naangalia, apart from kuangalia huu mother, naangalia tumbo yake kutry kucheki kama ilikuwa imefura ama haikuwa imefura. So kuna hii clip moja ile I think watu walikuwa wame misquote, ilikuwa inasemekana ati huyu mother alikuwa anabonga juu ya Faruk, but I don't think alikuwa anabonga juu ya Faruk. But kuna hii clip, this clip was taken on ni 24th of October 2024. Nataka tu tuangalie tu tumbo tu abonge tu kidogo, alafu tuangalie tumbo. Mniambie hii tumbo inakaa imebeba twins wawili kweli?
Na naongea, those are the best words I can find with my bishop in the presence. Otherwise ningetumia baya. Ile shida nimepitia katika hii dunia ya Nakuru after kutafutia hii serikali kiti, si mlinipigia kura zenyu? Am I here by accident? Hata kama mtu hanipendi, si anipatie heshima yangu na ya kiti yangu. Akwende kabisa, akwende.
Sasa hapa sijui alikuwa anasema nani ya kwende, but ukimwangalia hii ni October. So wacha tuende to go back in time. Wacha tuseme tuko end of April, which we are not. So let's say that's 4 months. Sawa. Tukue 4 months, tuna need another 5 months ya hii side ingine. So kama ni 5 months inamaanisha July ndio ball ilipatikana. So inamaanisha hapa around October hii ni ball imebeba twins wawili. Hai make sense. Najua vile nimekuambia nilikuwa idle. Nilikuwa hapo busy nikijiuliza huyu Susan Kihika alifanya ngono lini ndio hii mitoto ikapatikana? Alifanya ngono lini na kwa nini tumbo mwake hakufura? Kwa nini tumbo hakufura? So nilikuwa hapo nikicheki. So hiyo ni video moja ya October. Alafu pia naweza go to earlier October, kuna hii video pia yake, and ni hii nikicheki kuna vile camera, sijui kwa nini the cameras never zoomed in to cheki tumbo yake vizuri, but hapa pia still in October anafaa kuwa 3 months pregnant. Wacha tucheki.
Ruto.
President of the Republic and Commander in Chief. Rekei tuigue. Ĩ sawa, ĩ gĩkirai wega tuigue.
Nakuru Governor Susan Kihika had an uphill task to convince the residents of Bibilioni Village, Bahati constituency, Nakuru County, who had gathered to send off Bahati MP Irene Njoki's brother Henry Gachie to allow her to read President William Ruto's condolence message.
Aya, from His Excellency William Ruto, President of the Republic and Commander in Chief.
So ilikuwa hapa 11th of October, uzamcheki hapo, and Shikisudi iko hapo, iko depressed, anashindwa iko nene, and watu wako wanataka kumsikiza. So hii time yote anafaa kuwa 3 months pregnant. Tunaangalia tumbo yenyewe, tumbo haibongi juu ya hivyo. So na understand kuna hiyo, I think inaitangwa something, kuna some pregnancy ile Haionekanagi, but hii yake ili happen aje? So wacha to go back to around the time ile sasa tunafikiria hii ngono ilifanyika. Juu kama watu hiyo alizaliwa hata hivi vile tumwacheki wacheki, kuna mtoi mmoja hapo inasemekana hata vile na amekaa chini, inasemekana mtoi small wa 3 weeks, less than a month, hawezi kaa chini straight hivyo. So kaa toi alizaliwa, hakuzaliwa nini, like majuzi, hakuwa 3 weeks ago. So hii maternity leave yake na need kujua ili happen when. But sasa wacha to go back to ile time sasa maybe hii ngono ilifanyika. So hapa ni 9th of June, and 9th of June alikuwa mpigilia belt. You can see the belt iko around the stomach, and I guess sasa maybe either this night ama some nights before ndio ngono ilifanyika. Iza jo, nilikwambia jo, nilikuwa idle nikaamua kufuatilia hii story after nyi wenyewe kufanya nianze kudoubt toini wako that young, and hata hiyo wako like the two kids look like they're different ages, and apart from different ages also I don't think walibebwa kwa hii tumbo.
Now allow me to speak as the governor of Nakuru County. Your Excellencies, sisi ni watoto wenyu sisi wote. You are our father and our mother. And Your Excellencies, we walk behind you and we learn a lot from you. We look up
So hapa akibonga juu ya your fathers and our mothers. Sasa kama yeye ni Gachagua, si unamkaa mimi si mama ya mtu, yeah. So unacheki hapa, you can look at the belt, and the belt is not, you understand, like e belt. So yeah, I guess this is going to be one of the greatest mysteries. And if you're a doctor na unajua hizi story, utabaki umenichanua. I always say I'm always ready to learn. Is there a way that a pregnancy iko na twins wawili haikuwa inaonekana in any way? And ama hii ni story na surrogate. Na apart from surrogate pia mtu anaweza kama baki ametuchanua juu ya story za nini, pia anaweza furahia story za IVF. IVF I've never taken a lot of time kuistudy, but IVF according to mimi it's still Kihika who should have carried that. Sorry if I know very little about this. Siwezi danganyana. Mimi nikifanya ngono waga ni mostly for pleasure, sitakangi watoto. Watoto nakuwaga ni nanga zile za Gachau. Watoto kwangu ni side effect. Ni side effect ya ngono. So that's the reason why sijui juu ya stories za kama IVF na vitu kama hizo. But yes, I'd want to know like what are toi, and pia another person kama umedeal na watoto tuambie like our watoto, are they as young as we are being told they are, ama are they much older than that? So that's another thing naweza taka kujua. But apart from that, hii ni kitu nilisema pale before na nichiki kuna fala fulani ilijam na mimi. I really hope hizi hospital bills hazijakuwa on the taxpayers tab. This Kihika comes from a very rich family. She can do this for herself. Nacheki. Cause who mother yuko on record akisema that akiingia into power, the first thing that she's going to prioritize ni ata prioritize health. That's what she used to say. So what is a better way of prioritizing health than to build hospitals? And if for her she has to travel to America to give birth, what does that say about the promise that she made to Nakuru people? Akiambia Nakuru people that she was going to prioritize health. Nacheki. So hizi ndio vitu zote zile lazima tujiulize. Ilikuwa like 3 months into her governorship. Acha tusikize part of the speech.
katika nilipozunguka nikawaomba kazi, nikawaambia maneno ya healthcare ama hospitali nitaiweka mbele sana. Na katika hii pesa, hii budget tumeweka milioni 55 ya kumaliza hii hospitali ya Molo. Si hapo ni sawa? Hiyo hospitali imekuwa na shida ili tu upgrade. Na mliona juzi tulituma madawa katika mahospitali. I am hoping dawa, tulisema dawa lazima zifike katika every corner ya every hospital in this county.
So na cheki. So huyu alikuwa amesema hivyo ata prioritize health, and what happened ikikam to time ya kuzaa alienda kuzaa America. So With that in mind, since she's the governor, I think vitu kama health covers zinafaa kucover within the borders of Kenya. Anything beyond the borders of Kenya, if you're an elected official, inafaa kuwa null and void, because you should have created like unajua, like inafaa kuwa we mwenyewe umecreate vitu ama hospitals umefanya zikabuildiwa that can make you be treated here. And if you can't be treated here, you need to go. Unajua, hakufai kuwa na ujinga gani sijui what what ama what. Yes. So hiyo ni my two cents. Vile nikwambia, hii ni video nilifanya kaa nimeboeka, cause nilikuwa nashindwa like, hey, hii story, cause every time naangalia tumbo nashindwa hii ball ilipatikana lini, najua. Alafu pia mwaga na ile ujinga yangu moja ile mushindagwa like, ma politicians wa Kenya wanapataga time ya kufanya ngono saa ngapi jo? Yeah, like you should be working. You should be working. What are you doing? Eh? Fine. You should be working, not fine. Iko nini? So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia Lemfi. Na reason ya kutumia Lemfi ni Lemfi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya Lemfi unaweza baki umetuma $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. Lemfi app unaweza baki umeipata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Na another reason ya kusign up kwa Lemfi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje asi? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya. Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to Lemfi using our QR code, baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, we mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile Lemfi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha unaweza baki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu. Unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nene.